Najua kwamba andiko hili kila mtu ameshaisoma na itakuwa baraka sana. Nataka unipatie kitabu cha Mwanzo mlango wa kwanza mstari wa kwanza tutasoma hadi wa tatu. Kama uko hapa na ungependa kupata miujiza yoyote, nataka uinue mkono wako hivi hewani. Uko hapa na ungependa kupata miujiza wa aina yoyote, inua mkono yako hivi. Basi hii ujumbe ni wako, asante. Na hata kama uko hapa na hauhitaji miujiza, pengine huu ujumbe hautakuwa wako. Naenda kuongea kuhusu jinsi ya kuumba miujiza yako wewe mwenyewe kupitia kinywa chako. Jinsi ya kuumba, jinsi ya kutengeneza miujiza yako wewe mwenyewe kupitia neno lako. Nataka wapendwa tuweze kusoma andiko hili sisi sote. 1, 2, 3, tusome. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho wa Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema iwe nuru. Mungu akasema iwe nuru, ikawa. Bwana asifiwe. Mtu apigie Bwana makofi mazuri. Najua hakuna mtu mwenye ako na Biblia hajawahi soma hapa, si ndio? Biblia inasema kwamba hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Katika lugha ya Kiebrania neno ambalo linatumika pale kwa kuumba ni bara, B A R A, bara. Yamaanisha kwamba kuumba kutokana na utupu, creating out of nothing. Na hakuna mtu yoyote ambayo anaweza umba kitu out of nothing apart from God. Hata wanasayansi wanaumba vitu lakini wanatumia raw material ya Mungu. Bwana asifiwe. Ni Mungu tu ndio ako na uwezo, nguvu na mamlaka ya kuumba kitu kutokana na nothing, kutokana na kitu ambacho hakiko. Maandiko inasema kwamba hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu. Hizo mbingu ambazo tunaongelea, sitaki kuenda zaidi kwa sababu sizijui sana, na sitaki kusema mambo ambayo sina uhakika nayo. Sijui kama ni hizo sayari tofauti tofauti, hiyo sitaki kuizungumzia leo. Nataka tuongee kuhusu dunia. Maandiko inasema katika mstari wa kwanza kwamba hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya vilindi vya maji. Dunia ilikuwa formless and desolate. Mungu aliumba dunia. Wanatheolojia wengi wanaongea vitu tofauti tofauti ambapo vingine hatuna ukweli kabisa, na sitaki kuongelea kuhusu hizo. Wengine wanasema kwamba Mungu aliumba dunia ikawa nzuri, kisha Ibilisi alipofukuzwa hapa duniani akaharibu dunia. Inaweza kuwa ni ukweli, inaweza kuwa pia sio ukweli, kwa sababu hatujathibitishiwa kabisa katika maandiko. Lakini niruhusu niseme kile ambacho kimethibitishwa. Kile ambacho kimethibitishwa ni kwamba wakati mmoja baada ya Mungu kuumba dunia, dunia ilikuwa na ukiwa, dunia ilikuwa na giza, dunia ilikuwa na ukiwa, ilikuwa haina form. Vitu vilikuwa vimekaa shagala pagala, vilikuwa havina mpangilio, hali ilikuwa ni mbaya, giza ilikuwa inatawala kila mahali. Bwana asifiwe. Unajua, hata kama Mungu aliumba dunia hivyo, kulikuwa na wakati ambayo giza ndio ilikuwa inatawala.
Kulikuwa na wakati ambapo vitu vilikuwa shagalabagala, zilikuwa zimekuwa without order. Na Mungu alipoangalia akaona kwamba baada ya kuumba mbingu hii, dunia hii, mambo sio mazuri, vitu haviko kwa order. Maandiko inasema katika mstari wa 3 kwamba Mungu akasema. Bwana asifiwe. Mungu akafanya nini? Sikia, Mungu akasema iwe nuru. Nataka kuongea kuhusu Mungu alisema, kwa sababu sio nuru peke yake. Ukiteremka hapo chini, Mungu akasema moja, akasema lingine, akasema, akasema na akasema. Haleluya! Mungu wetu ni Mungu anayesema, na anaposema hali inabadilika. Hata kama kuna giza totoro, hata kama hakuna order, hata kama kuna vilio, hata kama kuna confusion, wakati Mungu anaposema hali hubadilika. Na nataka hata sisi pia tujifundishe kutokana na huyu Mungu, ili sisi pia tukisema kuwe na change. Kama unaamini sema amen. Mungu alisema, na huyo Mungu aliposema, sikiza, sikiza hii. Hiyo ndio theme scripture yetu, lakini nataka unipatie kitabu cha Yohana 5:17. John chapter 5 verse 17. Yohana 5:17 inasema hivi: akawajibu, huyu ni Yesu anasema, akawajibu, Baba yangu anatenda kazi hata sasa, na mimi natenda kazi. Anayeongea pale ni nani? Nataka kama tuko pamoja. Anayeongea hapa ni nani? Sisikii, ni nani? Uko na sauti. Anayeongea pale ni nani? Anayeongea pale ni Yesu. Na Yesu anasema hii kwamba Baba yake bado anatenda kazi. Listen, nisikizeni kwa makini. Huyu ni Yesu anasema kwamba Mungu Baba anatenda kazi hata siku ile. Na alikuwa anaongea siku ya Sabato, Saturday, ambapo Wayahudi walikuwa wanaamini kwamba mtu yeyote hapaswi kutenda kazi. Na Mungu Yesu anasema kwamba Baba yake alikuwa anatenda kazi hata siku ya Sabato. Bwana asifiwe. Akawajibu hao Mafarisayo kwamba Baba yangu anatenda kazi hata sasa. Kwa hivyo Mungu aliumba, alifanya kazi kupitia neno lake. Akasema kuwe nuru, kukawa nuru. Na huyo Baba hakwenda na kukaa chini na kutulia na kuacha kazi. Biblia inatuambia kwamba huyo Yesu, huyo Mungu anatenda kazi hata saa hii. Hiyo ndio sababu maisha yako ameushikilia kwa mkono. Hiyo ndio sababu wakati ibilisi anataka kumaliza, Mungu anamkataza, kwa sababu Mungu anatenda kazi. Hiyo ndio sababu ugonjwa ambao ilikuwa ikumalize haikukumaliza, kwa sababu Baba bado anatenda kazi. Maandiko inatuambia kwamba huyo Baba anafanya kazi hata sasa. Ninaamini kwamba huyo Mungu atatenda kazi kwa kanisa hili. Mimi najua huyo Mungu anaenda kutenda kazi katika huduma yangu. Ninajua yeye aliye juu mbinguni anaendelea kutenda nini? Kazi. Kama unaamini sema amen. Unaweza kuwa katika hali ambayo giza iko kila mahali, hakuna order, unapanga na yote inapangiliwa tu. Unajaribu kwa hekima yako, nguvu zako na masomo yako, hauoni mafanikio. Unajiuliza, nani atakayenisaidia? Wacha nikwambie, tuko na Mungu anayetenda kazi, anayefanya kazi, na alifanya kazi kupitia neno lake. Hata leo anafanya kazi kupitia neno lake, na ametupatia sisi siri. Na hiyo ndio nataka nikufundishe leo hii. Kwa hivyo ukiwa na kalamu na kitabu, itakuwa ni vyema uandike haya maandiko, uyaamini, na itakufundisha na itakusaidia kuanza kubadilisha maisha yako wewe mwenyewe. Haitakupaa ukimbilie nabii yoyote, mchungaji yeyote au askofu yeyote. Hii ni wewe kama Mkristo, ukiatilia maanani, basi utapata Miujiza yako. Tumeona kwamba Baba au Mungu anafanya kazi. Nataka unipatie Zaburi 82 verse 6, 82 mstari wa 6. Zaburi mlango wa 82 mstari wa 6 inasema, mimi nimesema ndinyi miungu na wana wa aliye juu. Nipatie tafsiri rahisi kama neno iko pia, alafu tarudi tu kwa hii. Nipatie neno hapo. Thank you. Tusome sote kanisa. 1 2, let's go. Nilisema ninyi ni miungu, ninyi nyote ni wana wa aliye juu sana. Sikia, tuliambiwa kwamba Mungu alipoona kwamba dunia iko na ukiwa, iko na giza, maandiko inasema Mungu aliumba kupitia usemi. Alisema kuwe na nuru, kukawa nuru. Kwa hivyo kazi ya Mungu ni kuumba kupitia usemi. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa maandiko inatuambia katika kitabu cha Zaburi 82 mstari wa 6 kwamba sisi ni miungu. Sisi ni wana wa Mungu aliye juu. Kama vile kondoo haiwezi ikazaa ng'ombe, kama vile paka haiwezi ikazaa elephant, sisi ni watoto wa Mungu. Kwa hivyo sio maandiko haiwezi ikavunjika tukiitwa Mungu. Bwana asifiwe. Sisi ni miungu. Kwa nini? Kwa sababu sisi ni wana wa Mungu aliye juu. Tumeumbwa kwa mfano wake. Tunafanya kazi jinsi yeye alifanya kazi na anafanya kazi. Alifanya kazi kupitia kusema. Na sisi pia, wewe pia unaweza umba hiyo miujiza. Unaweza umba hiyo miujiza kupitia kusema. Ukisema kuwe nuru, kwa imani kutakuwa na nuru. Ukisema iwe na oda, kwa imani kutakuwa na oda. Ukitokomeza umasikini, ukitokomeza magonjwa, kwa imani hali itabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu sisi ni wana wa Mungu waliye juu, wana wa Mungu waliye juu, na tunaitanishwa Mungu. Sasa ili uweze kuumba jinsi Mungu wako alivyoumba, then lazima useme. Nataka unipe kitabu cha Matthew 17 verse 20 and Luke 17 verse 6. Matthew 17:20 inasema hivi, kwa sababu kuna kuanga na wakati ambapo mambo ni magumu na unahitaji hali ibadilike. Hapa maandiko inasema hivi, akawajibu, kwa sababu ya imani yenu ndogo, ninawaambia kweli, mkiwa na imani ndogo kama punje ya haradali, mtauambia mlima huu, ondoka hapa uende pale, nao utaondoka, wala hakutakuwa na jambo lisilowezekana kwenyu. Maandiko inasema kwamba ukiwa na imani ambayo ni kama punje la haradali, ambayo ni ndogo mno lakini inakuwa, maandiko inasema utaiambia mlima. Kwa hivyo imani iliyo sahihi ni imani inayonena, ni imani inayoongea. Ukitaka maisha yako ibadilike, lazima uwe na imani inayoongea. Maandiko inasema utaiambia mlima huu. Je, mbele yako kuna vitu ambavyo vinakaa kama mlima? Wacha nikuambie, wacha kulialia, wacha kusononeka, wacha kujiuliza maswali ambayo hayana majibu. Anza kuinenea kupitia imani. Ukiwa na imani kisha uiongeleshe hiyo mlima, ninakuhakikishia hiyo mlima itabadilika. Hata ikichukua mwezi moja au mwaka moja, hiyo mlima lazima ibadilike, kwa sababu wewe kama miungu unainenea hiyo mlima na lazima itii, kwa sababu tunaumba miujiza yetu kupitia kunena, na tunanena.
Mkiwa na imani basi mtaiambia mlima huu ng'oka hapa, na itawatii. Luke 17 verse 6 pia inasema hivi. Luke 17 verse 6 inasema, Bwana akawajibu, kama mkiwa na imani ndogo kama punje la haradali, mngeweza kuambia mti huu wa mkuyu ng'oka utoke ng'oka ukaote baharini, nao ungewatii. Kwa haya maandiko yote tunagundua kwamba tunaweza kuumba miujiza, kubadilisha hali, kuleta baraka, kuondoa vilio kupitia usemi wetu. Maandiko inasema usemi wetu ukiongeza imani inaweza ondoa mlima, unaweza ng'oa hata mti wa mkuyu. Kwa hivyo number 1, ujifundishe kunena, na yale unayonena ndiyo yatatimia katika maisha yako, kwa sababu tuliambiwa sisi ni miungu. Ukinena kushindwa, basi jitayarishe kushindwa. Ukinena magonjwa, basi jitayarishe kukaribisha magonjwa. Ukinena ufukara, basi jitayarishe kuishi katika hali ya ufukara. Ukinena ushindi, na kuambia utapata ushindi. Ukinena kibali, utapata kibali. Ukinena makuu, utapata makuu. Ukinena kupitia imani, basi utakuwa unaumba hali yako. Hiyo ndio sababu Biblia inasema kwamba wasio na nguvu waseme wako na nguvu, kwamba wagonjwa waseme wako na uzima. Hiyo ndio sababu maandiko inasema kwamba wagonjwa waseme wako hai au wako na uzima. Kwa nini? Uko kwa hali mbaya, lakini Biblia inasema wewe sema tofauti, kwa sababu unaposema tofauti, hiyo hali huwa unaiumba katika ulimwengu wa kiroho. Sema amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unaiumba wewe mwenyewe, unaiumba, na ukiumba kupitia usemi wako kwa imani itatimia. Kuna watu kadhaa ambao walinena kabla wakati mambo yalikuwa magumu, lakini mambo yakawa rahisi. Mojawapo ya watu hao tunapata katika kitabu cha Samueli wa kwanza 17 mstari wa 42 hadi 47. The book of First Samuel chapter 17 verses 42 to 47. Anaitwa Daudi. Daudi alisema maneno haya. Mfilisti akamwangalia Daudi kote na kumwambia kuwa na kumwona kuwa ni kijana tu mwekundu na mzuri wa kupendeza, naye akamdharau. Akamwambia Daudi, je, mimi ni mbwa hata unanijia na fimbo? Yule Mfilisti akamlaani Daudi kwa miungu yake. Tena Mfilisti akamwambia, njoo hapa nami nitawapa ndege wa angani na wanyama wa mwitu nyama yako. Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia na upanga, mkuki na fumo, lakini mimi ninakujia kwa jina la Bwana Mwenyezi mwenye ninakujia. Wacha nirudie. Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia na upanga, mkuki na fumo, lakini mimi ninakukujia kwa jina la Bwana mwenye nguvu zote, Mungu wa majeshi wa Israeli, ambaye wewe umemtukana. Inasema siku hii leo Bwana atakutia mikononi mwangu, nami nitakupiga na kukukata kichwa chako. Leo nitawapa ndege wa angani na wanyama wa nchi mizoga ya jeshi la Wafilisti. Nayo dunia yote itajua kuwa yupo Mungu katika Israeli. Wale wote waliokusanyika hapo watajua kuwa Bwana haokoi kwa upanga wala kwa mkuki, kwa kuwa vita ni vya Bwana, naye atawatia wote mikononi mwetu. Bwana asifiwe. Nataka usikie hii, especially from verse 46 to 47. Huyu ni kijana ambaye Hajawahi enda jeshini kwa vita. Anasema kwamba leo hii nitakushinda na nitakata kichwa chako na nitawapa ndege wa angani mizoga, na watu wote watajua kwamba Mungu haokoi kupitia upanga. Mungu huokoa kupitia neno lake na kupitia imani. Daudi japokuwa alikuwa ni kijana mdogo, maandiko inasema kwamba alipokuwa anaona kazi ya Mungu ikidharauliwa akajitokeza, na alipojitokeza maandiko inasema kwamba Goliathi akaanza kumdharau. Goliathi akaanza kumdharau na kunena maneno ya ushindi kwamba yeye ndio atashinda. Unajua kuna vitu ambavyo vinaweza kuwa mbele yako, vinaongea kuhusu nyumba yako, vinaongea kuhusu biashara yako, vinaongea kuhusu huduma yako, na hizo sauti ni sauti ya madharau. Inakuambia kwamba hautashinda, inakuambia kwamba you are heading nowhere, inakuambia kwamba wewe ni bure. Wacha nikuambie, sio wewe tu unayesikia hizo sauti, hata Daudi alisikia hizo sauti. Hizo sauti bado zinaongea mpaka wa leo, na hizo sauti zinakuanga sauti za negativity. Lakini tunasoma kutokana na Daudi, yeye pia alinena, alisema unakuja kwangu na upanga na fungo, unakuja kwangu na upanga. Wacha nikuambie, lakini mimi nakuja kwako na neno la Mungu aliye hai. Saa zingine wakati adui anapoinuka kinyume chetu na hirizi na majini kujaribu kukumaliza, wakati mapepo inainuka kinyume cha boma lako na uchawi, usiogope. Hiyo ni sauti ambayo inanena, hiyo ni sauti ya Filistia. Usiogope, ing'ang'ane nayo kwa jina la Yesu na kwa neno la Bwana. Inene, iambie kwamba lazima iporomoke, ishinde kwa imani na kwa neno lako. Haijalishi ni kitu gani ambayo iko mbele yako, ni mlima upi, ni Goliathi mkubwa kiasi gani, ukiinenea, ukiinenea, ukiinenea kwa jina la Yesu, ukiinenea, tunaweza umba baraka zetu, tunaweza umba mafanikio yetu, tunaweza umba ushindi wetu, tunaweza umba familia zetu kupitia neno la Bwana. Jifundishe kusema yale ambayo yatafuata maisha yako. Lakini kila mara kama unanena kushindwa, kila mara kama unanena kushindwa, kila mara kama unakubaliana na hizo sauti kwamba amesema nitashindwa, wewe pia unasema nitashindwa, hiyo basi unapatia shetani nafasi ya kukushinda, kwa sababu wewe unaumba kushindwa. Bwana asifiwe. Mtu mwingine pia mwenye alisema, nakumbuka huyu Daudi alisema kabla haijatimia. Wengine wetu tunangoja itimie ndio tuseme. Haiendangi hivyo. Haiendangi hivyo. Ati wewe unangoja itimie ndio ukuje utoe ushuhuda. Sio mbaya, lakini hautapata ushindi kupitia hiyo formula. Nimesoma Biblia na nimegundua haiendangi hivyo. Wakati uko chini, hapo ndio nena ushindi na Mungu ataingilia kati. Mungu ataona imani yako. Wewe unangoja hadi ushinde ndio ukuje utoe ushuhuda. Maandiko inasema Daudi alisema, mtajua kwamba kuna Mungu. Wacha uumbe na usemi wako, watu wajue kweli kuna Mungu. Haleluya. Mtu apigie Bwana makofi mazuri. Ati unangoja ikuonekane ati ndio useme kweli kuna Mungu. Ati unangoja huduma ikuwe kubwa ndio useme kuna Mungu. Hakwendangi hivyo katika ulimwengu wa kiroho. Unasema tu ukiwa chini, na ukisema mbingu inaanza kazi, mbingu inaanza kazi, hali inaanza kubadilika, mbingu inafanya kazi. Sema ukiwa chini. Haleluya. Je, uko mgonjwa? Anza kudai uponyaji. Lakini ukisikia ile sauti inakuambia hiyo ugonjwa haiponangi na ukubaliane nayo, then kweli hautapona. Acts 3 verse 6. Acts 3 verse 6. Tunaona mtu mwingine pia mwenye alisema, anaitwa Petero. Sikia vile alisema. Ndipo Petero akamwambia Sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho na nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tembea. Bwana asifiwe. Na kama akikataa kutembea, je? Hapo ndio imani inafanya kazi. Bwana asifiwe. Petero aliumba miujiza. Listen, hakuna mtu yote anaweza fanya muujiza kama hana imani. Na imani huwa haitapitapi. Imani ni kuwa na uhakika ya mambo yatarajiwayo. Bwana asifiwe. Ukiwa na uhakika kisha uinenee, lazima itimie. Pigia Bwana makofi. Oh, Spirit. Ukiwa na imani, imani kwa Mungu, imani kwa Yehova, kisha uinenee hiyo hali, lazima ibadilike. Maandiko inasema Petro akamwambia, fedha na dhahabu saa hii hatuna, lakini kile tulicho nacho ndio tunakupatia. Kwa jina la Yesu wa Nazareti, amka utembee. Kiwete akafanya nini? Akaamka akatembea. Haleluya. Petero aliumba kupitia nini? Usemi. Kwa sababu yeye sisi ni miungu, wana wa Mungu aliye juu. Ukiona watoto wako wanakuwa wayward, hawakusikii, unaweza umba, unawanenea, unaiambia hiyo hali kwamba wewe pepo la usherati ambayo umeshika bwana yangu, ninakunenea kwa jina la Yesu, toka kwa huyo mume. Hao mahawara hawana nguvu wala uwezo juu ya mume wangu. Tena unawaambia kwa jina la Yesu. Maandiko inasema kwamba Mungu atatuma confusion in the camps of our enemies. Unatuma hiyo confusion, wanaenda wanakosana na hao mahawara yake kabisa. Bwana asifiwe. Let me tell you, tunaumba kupitia usemi. Tuna imani na usemi wetu. Hiyo ndio siri ya miujiza. Na hii ukitumia anywhere you go, popote uendapo, watu watakuwa wanaanza kushangaa na maisha yako, kwa sababu yale giza, ile giza na confusion, utakuwa na nguvu ya kubring order. God used his word to bring light, to bring order in a confused world. Mtu mwingine ambayo pia tunajifundisha kwake aliumba na yeye alinena kabla haijatimia na ikatimia. Mwingine wako wengi, wako wengi sana. Mtu kama Musa. Musa alinena kwamba hawa wa Misri mnayowaona hamtawaona tena. Hebu nipatie Exodus chapter 14 verses 12 to 14. Exodus chapter 14 verses 12 to 14. Biblia inasema hivi. Maandiko inasema, hatukukuambia tulipotoka huko Misri tuache tuwatumikie wa Misri? Ingekuwa vyema zaidi kwetu kuwatumikia wa Misri kuliko kufa jangwani. Mose akawajibu Waisraeli, msiogope, simameni imara, nanyi mtauona wokovu wa Bwana atakayowapatia leo. Hao wa Misri mnaowaona leo kamwe hamtawaona tena. Bwana atawapigania ninyi, nanyi mnatakiwa kutulia tu. Ninyi mnatakiwa kutulia tu. Maandiko inasema Musa aliposikia sauti za discouragement. Hapa ndugu yetu alitoa ushuhuda kwamba alipokuwa anapanga mambo yake ya bibi yake kusoma, akasikia sauti za discouragement. Hizo discouragement huwa zinakuja. Nakumbuka nilipokuwa nataka kufungua kazi na nilikuwa na pesa kidogo, shetani akaingia tu kwa jamaa mwingine akakuja kwangu.
Na kumake sure amenidiscourage kabisa. Akaniambia vile siwezi na biashara inataka sijui uwe na pesa ya kulipa rent 6 months. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na sikuwa na hiyo pesa. Unajua ni nini? Kama ningesikia hiyo sauti, kama ndugu yangu ungesikia hiyo sauti, naamini haunge make that step. Kuna kuwaga na sauti. Musa alisikia hizo sauti. Sauti ikamwambia ingekuwa vizuri tukae kwa huko Misri kwa hali ya kufungwa. Sikia hii, sikia hii, sikia hii, sikia hii, sikia hii kabisa, sikia hii, sikia hii. Shetani anajua kwamba wewe ukiwa Mkristo, wewe ni miungu, wewe ni kama Mungu mdogo, una uwezo wa kuumba kupitia usemi wako. Ili akuweze, anakuambia ukubaliane na yeye. Bwana asifiwe. Kama Musa angekubaliana na Hawa, miujiza haingetendeka. Hapa kuna wengi ambayo wanapitia hali ngumu kwa sababu walikubaliana na shetani aliyewaambia kwamba hauwezi, na wao wakasema kweli hatuwezi. Aliyewaambia hauwezi barikiwa, ukakubaliana na shetani, kweli siwezi barikiwa. Aliyewaambia huwezi pona, na kweli ukaambiwa, ukakubaliana na shetani kwamba huwezi pona. Alikwambia huwezi oleka, wewe ukakubaliana na shetani kwamba siwezi oleka. Akakwambia wewe hauwezi faulu, na ukakubaliana na shetani kwamba hauwezi faulu. Musa pia alisikia hizo sauti, akawaambia ingekuwa vyema kama tungekaa huko Misri. Na Misri walikuwa ni watumwa. Mtumwa anakula chakula ambacho si yeye amepanga kukula. Anavaa mavazi ambayo si yeye amepanga kuvaa. Anaenda kazi ambayo si yeye amepanga kuenda. Lakini walikuwa wanapendelea hiyo. Musa akawaambia haiwezekani. Akawaambia haiwezekani. Leo mtajua kwamba kuna Mungu. Akawaambia hawa Misri mnayowaona hamtawaona tena. Hey, sikia hii. Imagine mbele ya Musa kulikuwa na bahari ya Shamu. Haleluya! Kulikuwa na maji mengi, na mpaka hapo hakukuwa na mtu yoyote ambayo amewahi kupasua hata rivers kidogo. Lakini hapa before them was a Red Sea. Nyuma yao wakiangalia, wanaona hatari, wanaona danger, wanaona mikuki, wanaona jeshi la farasi wanakuja. Sio kubembeleza hao, kuwaua, kuwamaliza. Kulikuwa na hali ngumu. Maandiko inasema watu walikuwa wamekasirika na Musa, wanataka kupiga Musa na mawe, wanaona wameisha. Maandiko inasema Musa akawaambia, msiogope, hawa Misri mnayowaona hamtawaona tena, Bwana atawapigania. Anawaambia hao Bwana atawapigania, na kweli Bwana aliwapigania. Haleluya. Jifundishe kuongea lugha ya imani ili maisha yako ibadilishe. Jifundishe kuongea lugha ya imani ili uwe na nguvu ya kufukuza mapepo na majini na hirizi. Jifundishe kuongea lugha ya imani. Bwana Yesu asifiwe. Kama unanisikia, punga tu mkono hewani hivi. Mitume na manabii wote waliongea lugha ya imani. Waliongea, waliumba. Sisi pia tunaumba. Bwana asifiwe. Tunaongea kupitia magoti, kupitia maombi na kupitia usemi. Maandiko inasema nimeliamini na nikasema. Ukisema kitu ambayo haujaamini haitatimia. Jifundishe kusema kile ambacho unaamini na utaona ikitimia, na watu watakuita wewe ni mganga. Kwa nini? Uko na Mungu ambaye ni Mungu aliye juu, amekupatia nguvu, uwezo na mamlaka ya kuumba. From last week I've been praying. Nimekuwa nikiomba. Na nimekuwa nikiombea hii kanisa pia. Bwana asifiwe.
Wamekuwa wakiombea hii kanisa. Kama ukweli umekuwa ukiombea kanisa, inua mkono juu hivi. Amen. Anza kuombea kanisa. Mimi nimeanza kuombea hii kanisa. Hallelujah. Lazima kuwe na change in Jesus name. Sema amen. Ile neema na upako ambayo Mungu ametupa lazima ilete utofauti hapa, na kama haiwezi kuleta utofauti hapa, basi lazima tutoke hapa. Mimi natumikia Mungu aliye hai. Mimi natumikia Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Mimi natumikia Mungu aliye juu mbinguni. Mimi situmikii miungu. Mimi situmikii mapepo. Mimi situmikii majini na hirizi na uganga. Mimi namwabudu Mungu aliye juu, yeye anayejibu kwa moto. Amesema, je, kuna mtu ambaye amesimama kwenye pengo na kuomba kwa ajili ya watu wangu? Wakati umewadia wewe usimame kwa ajili ya familia yako, wewe usimame kwa ajili ya huduma yako, wewe usimame kwa ajili ya hiyo karama ambayo Mungu alikupa. Wacha kukaa chini, wacha kukubaliana na mashetani na mapepo. Wanakushawishi, wanakuambia hautaweza, na unakubaliana nao, kisha unaona inatimia. Unashangaa inatimiaje? Maandiko inasema kwamba Ayubu alisema kile kitu ambacho nimehofia kimenitendekea. Ndiyo maana maandiko imetuambia mara 365 kwamba usiogope, usihofu. Kila siku kataa uoga. Hata kama hali inaogopesha namna gani, kataa uoga. Hata ukiona dhoruba imevuma namna gani, kataa. Kataa. Kataa tu na utaona. Nataka tukimalizia, nataka unipatie kitabu cha Hebrews 4:12. Hebrews 4:12. Niko karibu kumalizia. Kisha tutaomba. Hebrews 4:12 inasema hivi. Naomba kanisa sote tusome andiko hili. 1, 2, let's go. Kwa maana neno la Mungu li hai tena lina nguvu, lina makali kuliko upanga wowote wenye makali kuwili. Hivyo linachoma hata kuzigawanya nafsi na roho, viungo na mafuta yaliyo ndani yake. Tena ni jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Hiyo ni neno la Mungu. Hiyo ni neno la nani? La Mungu. Inasema neno la Mungu ni hai na lina nguvu. Na hiyo ndio ninakwambia uinene hiyo neno la Mungu. Usinene maneno ya kikwenyu. Jifundishe kunena neno la Mungu. Katika hiyo hali ambayo imekukumba, jifundishe kunena neno la Mungu. Maandiko inaniambia kwamba neno la Mungu liko hai na linatenda kazi. Hiyo inaitwa promises za Mungu. Claim them through faith. Hallelujah. Hallelujah. Unaweza. Shida tuliopo ni kwamba tuko na Wakristo ambaye hawaamini ahadi zingine za Mungu. Wanasema hiyo ni ya wengine. Oh my God. Amini. Amini na utaona maisha yako ikibadilika. Utadai aje hiyo baraka, hiyo kibali kama haujaamini? Unajua sasa hivi kuna watu ambayo wanawatumaini wanasiasa kuliko hata ahadi za Mungu. Anajua kwamba ule mwanasiasa akiingia basi maisha yangu itabadilika nywe. Mimi nakuambia ng'oo. Tumaini Mungu kuliko wanasiasa. Maandiko inasema kwamba amelaaniwa yule anayetumaini mwanadamu. Tumaini Mungu, dai ahadi zake. Yeye ni Mungu anayetoa watu mavumbini. Huyu Mungu ameinua watu wengi. Kuna wahubiri ambao hawakuwa hata mahali pazuri kama hii. Wengine walikuwa kipanchi kwa mti wakihubiri ili wapewe sadaka. Sasa hivi Mungu amewainua, wako na makanisa kubwa kubwa. Unajua nilijifundisha kitu, Mungu alinifundisha kitu. Shetani anaweza kucheza na akili yako kama mimi mhubiri. Akikuja anakuambia, watu ni wachache, usihubiri na nguvu. Bwana asifiwe. Nikamwambia hata kama ni mtu mmoja, Bwana asifiwe. I will thank God for that soul and I will preach like never before.
Because I'm not preaching to people, I'm preaching to who? To God. Listen. Neno la Mungu liko na nguvu. Lisome, lielewe, litumie, uone maisha yako ikibadilika. Proverbs 18:21. Second last scripture. Proverbs 18:21. Alafu hili andiko nataka sisi sote tulisome. Na ninatumaini kwamba umekuwa ukiandika hizo maandiko. Uende uzisome nyumbani. Uzisome nyumbani. Proverbs 18:21. Inasema hivi: mauti na uzima viko katika uwezo wa ulimi, nao waupendao watakula matunda yake. Kwa hivyo hiyo ulimi yako iko na uwezo wa kuleta mauti. Tena inatangulia na mauti, kwa sababu kuna wengi wameumba mauti na visirani na kushindwa na mahangaiko na magonjwa kupitia ulimi yao. Wameumbia hata watoto wao visirani na kushindwa kupitia ulimi yao. Ndiposa maandiko inaanza na mauti. Mauti na uzima viko katika uwezo wa ulimi. Unatumiaje ulimi yako? Ombi langu ni kwamba anza kutumia ulimi wako mzuri, vizuri, na utaona hali ikibadilika. Inasema kwamba nao waupendao watakula matunda yake. Kuna kuanga na matunda ya ulimi. Ndio nimekuja kuwafundisha leo. Ukianza kutumia vizuri kupitia imani, utaanza kuumba vitu ambavyo haviko, vitaanza kupatikana. Penye kuna vurugu, kutaanza kuwa na amani. Penye kuna hofu, kutaanza kuwa na utulivu. Penye kuna confusion na scarcity, kutaanza kuwa na utele, kwa sababu unaumba kupitia ulimi wako na kupitia imani, imani kwa Mungu aliye hai. Anasema kwamba mauti na uzima, usiumbe mauti, usiumbe laana, umba baraka, umba ushindi, umba kuinuliwa. Tengeneza njia yako kupitia ulimi wako. Wacha kufunga njia zako kupitia ulimi wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna wengi wamefunga njia zao kupitia ulimi wao, alafu unaanza kuambiwa kwamba ni jirani yako, na mwingine wa uongo anakuitisha pesa, alafu anakuambia ule ni ule kazini wako, ule mrefu au ule mfupi ndiye amekuroga. Na kwa sababu wewe pia umekataa kujua neno la Mungu, unakubaliana nao. Ile kidogo ulio nacho pia unanyang'anywa na huyo nabii wa uongo, kwa sababu umekataa kusikia sauti ya Mungu. Maandiko inasema tuko na uwezo wa kuumba. Andiko la mwisho tunasoma inatoka katika kitabu cha Proverbs 6:2. Proverbs 6:2. Methali 6 mlango wa pili inasema hivi. Nataka sote tusome andiko hili la mwisho kisha tuombe. 1, 2, let's go. Kama umetegwa na ulichosema, umenaswa kwa maneno ya kinywa chako. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Nipunge tu mikono hivi. Amen, amen, amen. Nataka tusome hili andiko kisha tuombe. 1, 2, 3. Let's go. Kama umetegwa na ulichosema, umenaswa kwa maneno ya kinywa chako. Nipatie New King James Version. Kuna wazungu hapa wengine wanasema kwamba Kiswahili sio mdomo yao. Hebu nipatie waelewe hii kitu inasema nini. This is the last scripture that I'm reading today. Thank you, Holy Spirit of the Lord. I want you to give me New King James Version. The Bible says, 1, 2, 3, let's go. You are snared by the words of your mouth. You are taken by the words of your mouth. Just revert back to Swahili. Kuna wengi wamenaswa na maneno yao wenyewe. Unaona vile ndege wewe. Kuna wengine wetu hatukulelewa Nairobi, tulilelewa huko Ushago. Na huko Ushago kuna kuanga na mbinu ya kushika ndege.
Unaweza mwekea trap ya kamba au ya ile usaha, ile kitu ya white ile. Anakuja anakwama hapo. Kuna njia nyingi. So imagine kuna watu wengi wameingia kwa trap kwa sababu ya maneno yao. Biblia inasema kwamba kama umetegwa na ulichosema, umenaswa kwa maneno ya kinywa chako. Maneno unayosema inaweza fanya uanguke. Bwana asifiwe. Unategwa. Nategwa mpaka unaanguka huko. Nagonga mguu. Nashangaa ni nini inafanya uanguke? Ni nini unafanya ukumbane na hiyo hali? Ni maneno yako. Lengo lake ni kwamba akunase. Kama Mungu ananiambia kwamba hapo elewa imetosha. Naomba tusimame. Tuko na uwezo na nguvu ya kuumba. Nataka kila mmoja wetu